Mungu anakataa, anamwambia Yeremia, anamwambia kabla sijakuumba, kwenye sura ya kwanza mstari wa 5, kabla sijakuumba kwenye tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Mimi ndio najua kwa nini ulikuja duniani. Mimi ndio najua kwa nini nilikupa elimu ulionayo. Mimi ndio najua kwa nini nimekupa utajiri ulionao. Sasa kwa nini unakataa? Kwa nini unakataa wakati makusudi ya kuishi kwako mimi Mungu ndio nayabeba? Bwana asifiwe sana. Ikiwa uko hapa na unasikia sauti ya Bwana, mimi nakwambia usije ukabisha, maana maisha yako hayatakaa vizuri. Uwe na hela usiwe na hela, uwe umesoma hujasoma, unajua Mungu anawaita wote waliosoma na wasiosoma, matajiri na masikini, kuingia shambani mwake na kufanya kazi yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiona mtu ni tajiri alafu hampendi Mungu, chunguza huo utajiri wake. Maanake Biblia inasema kwenye Mithali, utajiri na heshima viko kwangu. Bwana asifiwe. Wewe unakuwaje una vijipesa vya kubadilisha mboga tu, alafu unaanza kudharau dharau mambo ya Mungu? Wakati Biblia yenyewe inasema yeye Mungu ndiye atupae sisi nguvu za kupata utajiri. Akiamua ulale Muhimbili pale, utalala pale mwaka mzima. Na hiyo hela yako, Biblia inasema hela, fedha inajifanyia mabawa, utarudi zero ground. Ni jambo gumu gani kwenye maisha yako unapoliangalia? Inawezekana ugumu unaopata kwenye maisha yako, unatamani kwenda kwa waganga wa kienyeji, unatamani kwenda kwenye mambo unayojua mwenyewe. Mimi nakwambia stop it, kwa sababu hutafanikiwa. Unazidi kuingia kwenye mambo ya giza. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, maana hakuna jambo asiloliweza Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Mungu anamuondolea mashaka Yeremia, usiwe na mashaka. Inawezekana kabisa hofu ulionayo ndio inakutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Watu walimuonea wivu Daniel, wakatafuta namna ya kumwangamiza, lakini wakashindwa, kwa sababu Daniel alikuwa ni mtu mnyofu mbele za Bwana, alikuwa ni mtu mwadilifu, kwa hiyo hawakuona kosa kwake. Unajua, wakajipanga watengeneze sheria chafu chafu, wakasema huyu tukimtaka huyu, twende kwenye sheria za Mungu wake, tumzuie kuombaomba kwake. Na unajua wakamshauri mfalme na nini, wakaweka ile sheria kwamba hakuna mtu anatakiwa kuomba kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa Mungu wao huyo. Ikapita ile sheria.